Bwana Yesu asifiwe. Karibu tujifunze somo linasema roho inayowasaidia watu kuomba bila kukoma. Roho inayowasaidia watu kuomba bila kukoma. Soma kitabu kwenye maandiko matakatifu, unaposoma Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, maandiko anasema, huyo alikuwa ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anasema akasema nao akawaambia, akasema nao mfano, akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa lugha hii naweka wazi ya kwamba swala la kumwomba Mungu sio la mara moja, ni la siku zote. Maana yake angalau kila siku mtu awe anaomba. Lakini Yesu akatupa msingi mzuri akasema, mtu anapoomba anapaswa angalau aombe sali moja. Yaani ukianza ile Baba katika jina la Yesu umeanza kuomba, angalau uombe saa moja. Sasa kumekuwa na mijadala mingi sana, kumekuwa na maswali mengi ambayo yanahusiana na eneo hili. Mtu anakuwa anajiuliza kwamba nataka kuomba sasa ninaanzaje? Mwingine anasema niko tayari kabisa kuanza kuomba, lakini najikuta siwezi kuomba. Mwingine kila akianza haziwezi kavuka dakika 10. Anaanza kabisa vizuri kabisa, anaingia pale amejipanga vizuri ya kwamba ninaenda kuomba. Kianza tu baada ya dakika 2 ameshaombea mahitaji yote, ameshaomba maombi ya shukrani, ameshaomba rehema mbele za Mungu, ameshaombea familia, ameshaombea kazi, mwanafunzi ameshaombea masomo yake, kijana ameshaombea mke wake, ameshaombea familia, ameshaomba, ameshakemea roho za mauti, ameshaomba kila hitaji, dakika 2. Kwa hiyo mpaka nafika dakika ya 5 hana maneno ya kusema. Anajitahidi pale, dakika 10 hazivuki. Sasa ni tatizo ambalo lipo. Mwingine anaweza dakika 10, mwingine nusu saa, huwa havuki nusu saa. Mwingine huwa hawezi kuvuka masaa 2, mwingine hawezi kuvuka masaa 3. Lakini mwingine anaweza kuvuka masaa 3 lakini hawezi kuomba in consistency. Kwamba leo ameomba, kesho anaomba, kesho kutwa anaomba, hawezi. Inakuwa ni changamoto kwa wengi. Kwa unakuta watu wanajiuliza, wanasema inawezekanaje, inakuwaje, na vitu kama hivyo. Sasa lengo la somo hili ni kueleza kitu kimoja hapa kizuri sana kwamba yupo roho ambaye huwa anawasaidia watu kuomba. Ipo neema pia ambayo huwa inawasaidia watu kuomba. Ukisoma maandiko kwenye Zekaria 4:6 anaandika anasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo na vitu mtu anatamani kufanya sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. After all, unaelewa ya kwamba umejaribu sana. Na kwa kusema kama ni moyo tu, moyo unao. Moyo wa kuomba unao. Ndio maana huwa unatoka mahali ulipo unaingia kwenye chumba cha maombi. Ndio maana huwa unakaa chini unaweka ratiba kabisa kwamba nitakuwa ninaomba. Yale unapokuwa unaiandika chini na kuweka ratiba, maana yake una shauku, maana yake una kusudio la kuomba. Lakini unashindwa kwa sababu sio kwa nguvu. Ndio mwingine anasema kuomba ni kutoa sauti sana, kwa anavyoingia tu anaanza kwa sauti kubwa. Sauti ni nzuri ukiitoa kama unayo, lakini kudumu kwenye maombi sio swala la sauti. Yes, sio swala la sauti na wala sio swala la nguvu kwenye eneo fulani. Unaweza kuwa mzuri sana kwenye kuzungumza nje, ila ukaingia kwenye maombi, hayo maneno ambayo nje huwa unazungumza zaidi ya masaa 3, watu wamekaa hivyo wanakusikiliza. Ukaingia kwenye maombi ukashindwa kuongea nusu saa. Kwa sababu kwenye maombi sio swala la uwezo ulionao, sio swala la nguvu ulizonazo. Anasema hili ndilo neno la Bwana kwa sababu kusema sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba watu hawaombi, watu hawadumu kwenye maombi, watu hawakai muda mrefu kwenye maombi, watu hawaombi kwa muendelezo kwa sababu ya nguvu zao, kwa sababu tu ya uwezo wao. No, no, no. Kuna kitu. Na hapa kwenye Zakaria anasema ni kwa Roho, asema Bwana. Ni kwa Roho, asema Bwana. Na hii ndio ambayo nataka nikueleze kwa siku hii njema ya leo. Unaelewa ya kwamba Maombi ni mfano wa pumzi. Kwenye kitabu cha Siri ya Kuomba Kila Siku nimeandika jambo hili. Maombi ni mfano wa pumzi. Maana ukiacha kuomba ni sawa na umeacha kuishi. Yeah. Ukiacha kuomba ni kama umeacha kuishi. Kwa mtu anatakiwa awe anaomba kila wakati. Sehemu nyingine anasema ombeni bila kukoma. Kwenye Wathesalonike ile sura ya 5. Ombeni bila kukoma. Sasa tunapozungumzia kuomba bila kukoma, haimaanishi kwamba kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, kwamba muda wote hapo utakuwa unaomba. It doesn't mean katika swala hilo, wala haimaanishi hivyo. Haimaanishi kuomba siku wote, asubuhi yote, wala haimaanishi hivyo. Tunakumbuka Yesu amesema asiyefanya kazi asile. Sasa huyu ni Yesu anasema asiyefanya kazi asile. Alafu ni Yesu huyu anasema amepasa kumuombe Mungu siku zote. Mnatakiwa kuomba bila kuacha, mnatakiwa muombe bila kukata tamaa. Hizi lugha zipo, lakini pia kuna contravene hapa ya kwamba asiyefanya kazi asile. Kama anasema mtu anapaswa kuomba, alafu muda huo huo pia anazungumza ya kwamba asiyefanya kazi na asile. Maanake anakupa kanuni katika pande mbili. Maisha yako yanategemea kuomba, lakini pia kuna uwajibikaji wa maisha kawaida lazima uwepo ili baadhi ya vitu vya kimaisha kawaida viende. Sasa ukilielewa hili, ndipo utaelewa kwamba swala la kuomba sio kila sekunde wewe unaomba kwa kutamka hivi. Lakini roho yako inaweza kuwa inaomba muda wote. Na lugha hii ya kuomba muda wote anazungumzia mwendelezo kwenye maombi. Anazungumzia mwendelezo kwenye maombi. Anapozungumza kwa habari ya kuomba muda wote, anakuwa anazungumzia mwendelezo kwenye maombi, kwamba ukianza leo, kesho pia utafanya, kesho kutwa pia utaomba, na siku inayofuata pia utaomba. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha. Maombi ni maisha. Sasa wengi hili wanalielewa. Na sasa tunapokutana hivi kama vijana, mkikutana kwenye ibada, mkikutana kwenye mikesha, kwa kweli huwa tunawasha moto. Tukikutana kwenye ibada hivi, ndio uombe. Pale tunachocheana sana kuomba. Lakini sasa mtu tukiwa pale, ili nalizungumza kwa sababu ni experience pia. Mtu anakufuata anakuambia, bro, baada ya ibada fulani, kwenye ibada ile nimeomba sana. Ni kama kuna kitu kiliniingia kanivaa nikaomba mno, lakini sasa nimefika nyumbani mbona sikuweza kuomba vile. Kuna vitu vingi vya kujifunza na kuna vitu vingi vya kuelewa unapozungumzia maisha ya maombi. Ni vyepesi mtu akalaumu, mtu akamtukana mwingine, mtu akamsema mwingine kwamba haombi, lakini unashindwa kuelewa ya kwamba sio swala tu la kuamua kawaida. Yes, kuna maamuzi yako lazima uyafanye kwamba nimeamua kuomba. Ya, lazima ufanye hivyo. Usipoamua hautaomba. Lakini pia kuna kitu ambacho kinawezesha watu kwenye maisha ya maombi. Na hii ndio ambayo natamani kuizungumzia hapa, anaitwa roho wa kuomba au roho ya maombi. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 anaandika, anasema, huyo alikuwa anazungumza Mungu mwenyewe, ya kwamba atamwaga katika nyumba ya Daudi. Nikusomee hii hapa, I'm sorry. Okay. Anasema nami nitamwaga, anasema nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema na kuomba. Roho wa neema na kuomba. Nitamwaga. Ni Mungu mwenyewe anazungumza kwamba atamwaga roho wa neema na kuomba. Kwa hiyo atamwaga roho. Huu roho ni wa neema, lakini pia huu roho ni wa kuomba. Sasa mimi nataka nizungumzie roho wa kuomba, lakini kabla ya kuzungumzia roho ya kuomba, unapozungumzia roho wa neema, maana yake ni roho anayewezesha. Ni roho anayesaidia. Ndio ile Yohana sura ya 14, Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo ni anasema, Yesu anasema huyo ni atakuwa msaidizi, msaidizi kwenu, atakuwa msaidizi kwenu. Atawasaidia. Na sasa anasema Inanipasa mimi niende ili nikishaenda aje msaidizi. Kwa Yesu anaondoka, alafu anayerudi pale, anayekuja pale ni msaidizi, anayekuja pale ni msaidizi. Kwa hiyo roho wa neema maana yake ni roho anayekuwezesha, ni roho anayekusaidia. Kuna kitu haustahili kukifanya, lakini kuna roho inakuja inamwingia mtu, alafu mtu anajikuta anaweza kufanya. Sasa anapozungumzia roho ya kuomba, anazungumzia specifically kwamba huyu roho akimuingia mtu atamuendesha sana kwenye eneo la maombi. Ngoja nikupe kitu kizuri hapo, unaweza ukanielewa vizuri. Ukisoma maandiko kwa upana utagundua ya kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa pili na kuendelea pale, ametaja roho saba za Mungu pale. Kuna roho kumcha Bwana, kuna roho ya Bwana, kuna roho hekima. Roho hekima akimuingia mtu, mtu anakuwa na hekima sana. Roho hekima ambaye aliingia ndani ya Suleimani, Suleimani akawa na hekima, he was a man of wisdom. Kwa alikuwa akizungumza kitu mpaka wafalme wanatoka kwenye falme zao wanasema twende tukamsikilize yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu roho hekima alikuwa juu yake. Kwa alivyokuwa juu yake, kila anachokizungumza ni hekima inatoka kinywani mwake. Kuna roho wa maarifa. Roho wa maarifa maana yake anawapa watu ujuzi juu ya vitu fulani fulani. Soma maandiko, Mungu anamwambia Musa, akamwambia nimekupa fulani, sana msahau jina sasa, anaambia nimeweka roho ya hekima na ujuzi. Sisi nasema roho ya fahamu. Maana yake huyu mtu anakuwa anaelewa vitu, anakuwa anaweza kufanya vitu, anakuwa anajua vitu fulani. Ni roho inakuwa imekaa juu ya mtu. Roho wa uweza. Roho wa uweza ndio aliyemuingia. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi kule, unamwona Samsoni anafanya mambo makubwa. Ilikuwa ni roho wa uweza alikuwa juu yake. Roho wa uweza alivyokuwa juu ya huyu bwana, huyu bwana akaanza kufanya mambo ya ajabu. Ndio anabeba geti kubwa ambalo watu hawawezi kulibeba. Analibeba, analiweka hapa, analipandisha mlimani, analishusha. Yaani anabeba kama beba ndoo ya maji. Samson, the man of might. Ilikuwa ni mtu lenye nguvu. Ila nini? Ni roho wa uweza alikuwa juu yake. Kwa kila aina ya roho inapokaa juu ya mtu, huwa inamfanya mtu anakuwa the best kwenye eneo hilo. Unavyoona mtu ana kimbizana mbio mbio labda kwenye ukahaba na uzinzi, maana yake kuna roho ya ukahaba, roho ya uzinzi iko juu yake, ndio maana inamuendesha hivyo. Sasa iko hivi, kawaida ya roho ikimuingia mtu, roho inapomuingia mtu huwa inamwamulia vitu. Naelewa kabisa kwamba Mungu haingilii maamuzi ya mtu, naelewa hiyo, ninalielewa. Lakini hebu jifikirie kitu. Nataka nikupe tu mtazamo mzuri hapa ambao utakusaidia kunielewa. Kwa nini watu wanatamani kuacha dhambi na wanashindwa kuacha dhambi? Unaweza kufikiria hapo. Kwa nini mtu anasema kuna katabia fulani nilitamani kukaacha nimeshindwa kukaacha? Kwa nini vijana wanasema wanatamani kuacha masturbation na wameshindwa? Kwa nini kuna mtu anasema anatamani aache wizi na ameshindwa? Kwa nini kuna mtu anasema anatamani aache kusema uongo na ameshindwa? Issue sio kutaka kuacha. Issue ni hiyo roho labda ya uongo, ya uzinzi, ya masturbation, ya wizi, ya nini, roho yote ambayo inamuendesha mtu ikikaa pale, maana yake unaipa nafasi. Kadri unavyoipa nafasi ndipo inavyokuwa na maamuzi kwako, ndivyo inavyokuwa na maamuzi kwako. Kwa hiyo inakuendesha kutokana na nafasi ambayo umeipa. Kwa hiyo kuna watu wanavyoipa roho ya kuomba nafasi, ndivyo wanavyojikuta wanapata stamina ya kuomba, ndivyo wanavyojikuta wanapata nguvu ya kuomba. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo natamani unielewe. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya pili, kuanzia mstari wa pili na kuendelea, maandiko yanasema aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Mungu anapokuwa anazungumza na mtu au mtu anapokuwa anasikiza jambo lolote, roho huwa inamuingia mtu. Ile roho ikimuingia mtu, kwa mujibu wa Ezekieli anasema huwa inamsimamisha. Hii lugha ya kumsimamisha sio maamuzi yake. Ni hivi, yeye alisikia, aliposikia roho ikamuingia. Kwa hiyo it has to tell you, alikuwa hayuko tayari kusikia, but the moment amesikia roho ikamuingia, alafu ilipomuingia ikamsimamisha.
Ilimuingia alafu ikamsimamisha. Unaweza hauko tayari kuomba, kama uko tayari kuomba, alafu kuna mtu kamsikiliza, roho huyo, roho wa kuomba akakuingia, na anavyokuingia anakusimamisha. Ndio pale utatulia hivi, ghafla unakuwa utamani kulala usiku, unatamani uamke unaomba, unatamani unalala kanisani unaomba. Ni kawaida, roho akimuingia mtu huwa anamsimamisha. Roho anavyomuingia mtu huwa anamuinua, anamsimamisha. Kwa hiyo akiingia ndani yako roho wa neema na kuomba, sasa huyu roho wa neema ambaye pia ni anaambatana roho wa kuomba kwenye eneo hilo, anavyoingia ndani yako anakusimamisha. Maana yake anakupush, anakuforce kwenye eneo la maombi. Ndio pale unaweza kuwa hata hutaki kuomba, lakini you have no way out. You have to go there and pray. Ni kama mtu ambaye amezoea kuangalia mpira, hata kama kamechi ni kawaida, atajikuta kwa sababu hiyo roho ipo juu yake, yaani ile imejenga tabia, kwa hiyo inafika point mtu aweze akajitoa. Ndivyo ilivyo. Haujawahi kuzungumza na okay. Ukizungumza na wengi ambao wanapambana na tazama pornography, atakwambia kuna muda yani nasema sitaki kabisa. Anakwambia kuna muda anasema hataki kutazama pornography. Anasema hataki kutazama, lakini ghafla ni kama kuna kitu kinampush. Kwa maelezo yake anasema labda atajikuta anapitia mtandao wa kijamii, alafu ghafla anasema anajikuta yuko anatazama. Ni nini kimefanya hivi? Hiyo roho inafanya namna yoyote, hiyo roho sasa ambayo inaendesha watu kwenye eneo hilo la kutazama pornography inafanya namna yoyote mtu aende kule. Ni roho, yani hakuna lugha nyingine, ni roho. Kwa mtu anataka hataki, kama hajafanya maamuzi ya kumkimbilia Mungu sawa sawa, kusema mdomoni na sitaki kutazama haina kazi. It has nothing to do with it and you would never get rid of it. Kwa nini? Kwa sababu sio tu kutamka mdomoni. Ile roho iliingia ikapata nafasi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndio maana ina nguvu. Mwingine anakuambia kabisa kwamba anaweza kama ametulia eneo fulani anapiga story na wenzake, ila akasikia kitu kinamsumbua ndani, kinamsumbua, inabidi atoke pale akimbie eneo ambalo anakuwa yuko peke yake, angalau aangalie hata dakika moja, alafu arudi airidhishe roho. Ni roho inakuwa ina push watu. Sasa achana na huo upande, njoo eneo la maombi. Mtu anaweza kawa na watu na akatoka akaenda kuomba. Mimi kuna ratiba nikiwa nimeweka, mtu anaweza akaja hivi, kama anaanza zibaki dakika chache, anaweza akapiga hodi na nisifungue. Yes, kwa sababu najua tukianza kuzungumza anavunja ratiba yangu. Kuna wengine nikiwa nazungumza nao wanaelewa kabisa, nawaambia ondoka, muda wangu umefika. Kama nimekuja kunitembelea, maana yake nahitaji labda kuomba humo ndani, au kama ni mtu yupo, maana yake nalazimika nitoke niwahi kanisani nikapate utulivu kwenye eneo la maombi, kwa sababu unaelewa ni roho anakuwa na push ndani, inakuwa ni kama jinsi na keleketa humo ndani, anakuwa na keleketa humo ndani. Na hii roho inafanya kazi katika namna gani? Jinsi unavyozidi kumpa nafasi ndivyo anavyozidi kupata vyumba fulani fulani kwenye eneo la maombi kwako. Ndio hapo yeye mwenyewe ataanza kupangia ratiba, atakwambia muda fulani muda wa kuomba. Ndio wakati mwingine hata kama umebanwa na ratiba fulani, umebanwa ofisini, umebanwa wale wanafunzi, umebanwa shule, wale wanavyuo wamebanwa kwenye ratiba za venyu huko. Umebanwa labda na issue fulani. Wengine wanabanwa tu na huduma. Yaani muda wake wa kuomba ni muda wa ibadani. Lakini ataanza kukutengenezea mfumo ambao unaweza ukakaa chini ukaanza kutazama ratiba jinsi ilivyo, alafu ukaanza kujiseti kwamba kwa sababu ya ratiba ilivyokaa hivi na hivi, natakiwa niwe na dakika 10 huu muda, baadaye niwe na dakika 15, muda fulani na dakika 20. Sio lazima uombe masaa 7 mfululizo, ila inawezekana kuomba kwa mwendelezo. Na kuomba kwa mwendelezo ndio kitu ambacho adui anaogopa sana. Wewe leo ukiomba masaa 7 alafu zikapita siku 3 hujaomba, adui anafurahi sana. Naona hamna kitu hapo. Na hii nikwambie, anayeomba masaa 7 mfululizo kwa siku alafu inakata siku 3 4 hajaomba, na mtu anayeomba saa moja moja kila siku, huyu wa saa moja moja kila siku ni tishio kwa adui, kuliko huyu ambaye anaweza kaomba masaa 7 leo alafu akakaa muda mrefu bila kuomba. Kwa sababu huyu ambacho anafanya ni huwa vile vile ni kinini kile kimashine cha kupumulia hospitali, kwamba anakuja na wanaweka kifuani, wana boost pum, kwa anapumua masaa 7 alafu linakufa. ICU mekaa humo, baada ya siku 5 tena na ventilator wanaleta wanaweka kifuani, pum, amekohoa, ameanza tena. No, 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 no. Vitu haviendi hivyo. Sasa nini? Ni roho wa neema na kuomba huwa anapush watu kwenye eneo la maombi, sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako. Ndio maana umejaribu mno na haukuweza, kwa sababu kujaribu kwako ni nzuri na maamuzi uliyofanya ni mazuri, lakini lazima roho ambaye anawasaidia watu kwenye eneo hilo aje kwako, aingie ndani yako. In fact yumo ndani. Nikisema ingie, maana yake umpe nafasi. Kama Roho Mtakatifu yumo ndani yako, maana yake hiyo roho imo ndani yako, ila haijapewa nafasi. Unaipaje nafasi kwa kuanza kuomba? Unaipaje nafasi kwa kujifunza kuhusu maombi? Unaipaje nafasi kwa kunena sana kwa lugha? Unaipaje nafasi kwa kusikiliza watu wanaoomba? Yes, kuna watu wana neema ya kuomba. Yes, kuna watu wana neema ya kuomba. Napenda kufuatilia sana. Nasikia sasa kina Father Nash, kina Apostle Ayo Joseph Babalola, Tanzania yetu hii kina Moses Kulola. Hao ni wazee, ni majitu kwenye maeneo ya maombi. Ni watu wameomba, yani kiasi ambacho ukiwasikiza tu jina lao, jina likitajwa, ukitaja mambo makubwa matatu mawili, utataja na kitu cha maombi. Kule Scotland unamkuta mtoto John Knox, inafika pointi yule malikia wa Scotland anaogopa, anazungumza, anasema haogopi majeshi ya nchi zile za Uingereza, sorry, nchi za Ulaya zikiungana pamoja kupigana naye, ila anachoogopa ni nini? Ni John Knox akifungua kinywa chake akazungumza. Sasa kusema alikuwa anaogopa maneno ya John Knox kwa sababu ilifika point jamaa kila anachozungumza ni correct, kinakuja kinatokea. Fuatilia watu akina DL Moody, watu walioomba. Sasa ukisikiza habari zao hizi hawa watu ni kama zinakuchochea. Kuna kitu kinakuwa kinawaka ndani. Sasa siwezi nikakaa hivi bila kuomba. Watu ukiwasikiliza, yani huwezi ukakaa hivi bila kuomba. Huwezi ukakaa bila kuomba. Kuna kitu kinakuwa kama kinachochea humo ndani. Naona hapana, siwezi kukaa hivi bila kuomba. Lazima niombe, lazima niombe. Siwezi kuishia kwenye masaa 3, lazima niongeze masaa. Siwezi kuishia kwenye masaa 10, lazima niongeze masaa. Mwingine huwezi kuishia dakika 10 hizo dakika 10 zako. Huwezi kuishia dakika 40, lazima niongeze. Ni nini? Kwa sababu roho huyo wa neema na kuomba, unapokuwa unawasikiliza wale watu wanaingia ndani yako. Anakuja anaingia ndani. Akiingia ndani anakupush. Aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Kuna eneo unatamani kusimama kisawasawa, unasimama kwa sababu roho anayehusika na eneo hilo ameingia ndani yako. Kazi ya kusimamisha ni kazi yake, sio kazi yako wewe. Sio kazi yako. Sio kazi yako kabisa. Yaani sana swala la injili haulifanyi wewe ili watu waokoke. Anasema muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi. Kwa kuna Bwana wa mavuno, after all pale kuna mzungumzia Roho Mtakatifu kwenye eneo la mavuno. Kwa kwenye kila engo ambayo mtu anaitamani kuna roho specific kwenye hilo eneo. Na utagundua kuna mtu ni mzuri sana kwenye upande wa imani, maana roho wa imani iko juu yake. Yes, yani unakuwa bora kwenye eneo fulani kutokana na jinsi ambavyo umeipa nafasi ya kutosha roho inayohusika na eneo hilo, eneo lote la maisha. Mahali ambapo unaona unapwaya, mahali ambapo unaona unapelea, ni kwa sababu haujampa nafasi ya kutosha roho anayehusika na eneo hilo. Na unapompa nafasi roho anayehusika na eneo hilo, maana yake pia unaruhusu wale malaika ambao wanafanya kazi kwenye eneo hilo kuwa na nafasi ya kufanya kitu kwako. Jina la Yesu lisifiwe sana. Unatamani kuomba? Unatamani kuomba muda wote? Haya ni mambo muhimu. Roho ya kuomba. Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, ila kuna roho ya kuomba. Roho ya kuomba ilimuingia Elia Akawa anaomba muda wote, yaani kitu kwa kinamuendesha tu. Roho ya kuomba si ndio ilimuingia Yohana pia, akatoka nyumbani kwao akakimbia kule jangwani, akasema ni bora nikae huku nile nzige na asali, ila tu nini niwe naomba. Naona mazingira hayaruhusu, lakini roho inavyoingia ndani na kutoa mahali ulipo, inakupeleka kwenye eneo la maombi, na kutokea pale unaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kuomba. Mimi sio wewe tu kutaka kwa kawaida, no, ni roho imeingia ndani yako, na muda na kudrive na kutenga na watu kabisa. Yes, kuna watu kwa sababu ya roho huyo walivyompa nafasi, amewambia hata waache shughuli zao ambazo kwa wanafanya. Wewe ukisikiza utaona kama ni upuuzi. Mtu anasema hana akili huyu. Ana akili? Okay. Muda utazungumza. Ni nini? Roho wa neema kwa jina la Yesu asifiwe sana. Unapoyatamani maisha ya maombi, tamani roho huyo, mpe nafasi. Na kuna muda ukiwa unaomba mwambie kabisa. Mwambie natamani kuomba. Sasa kuna kitabu naweza nika recommend kwako. Nimeandika vitabu vingi kuhusu maombi. Ila specifically kwenye eneo hili kuna kitabu kinaitwa Siri ya Kuomba Kila Siku. Pale chini ya kitabu ndiko maisha ya maombi. Maisha ya maombi manake auombi ombi tu kwa siku mbili afu unaacha, siku tatu unaacha, no. Comes inakuwa maisha, inakuwa lifestyle na sio matukio kwamba leo unaomba, kesho unaacha, kesho kutwa unaacha, kwa wiki unaomba mara tatu unasema na wewe ni muombaji. Kuna shida eneo. Narudia tena, nasema kuna shida eneo. Zaidi. Haleluya. Mungu akubariki sana.